Nakuja njiani niliambiwa hapa hamna kituo cha polisi. Na kama tunaimarisha vijana lazima tuwe na sehemu ya kuwahifadhi wale wakorofi. Lazima tuwe na sehemu, na huku nimesikia kuna wengine ambao sio waaminifu na wazuri, wana tabia ya kunyofoa nyofoa. Sasa ngoja hawa vijana tuwakamilishe hapa mafunzo, na wanapewa mafunzo mazuri sana na maafisa wetu wa jeshi ambao wamepitia mafunzo ndani na nje ya nchi. Wakimshika kibaka hapa wanaminya kama embe. Kwa sababu wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndo hawa vijana ambao tunautrain sasa. Lazima tuwe na vijana wakakamavu kwenye wilaya yetu hii yote, ili hawa watakuwa walinzi wetu, watatusaidia. Lakini niwaahidi kwamba nitarudi hapa, nitarudi tuone, nitakuja rasmi, kwa sababu leo nilikuja na package ya upande wa jeshi, si ndio jamani? Sasa lazima nije na package ya wananchi ambao nyie ndio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia amenielekeza nije hapa nisaidiane na diwani, nishirikiane na afisa mtendaji, nishirikiane na mwenyekiti wa kijiji, nikashirikiane na afisa mtendaji wa kata. Hao ndio viongozi wetu ngazi ya kata, na hao ndo kama ukiwa na shida wameshindwa, nimewaelekeza wanipigie simu haraka iwezekanavyo tutatue. Nami nimewaelekeza afisa tarafa na afisa mtendaji watenge siku moja moja kila wiki kuwasikiliza pale ofisini, na kama hawafanyi hivyo mnaambie, tawachia namba yangu, mwambie bwana afisa mtendaji hakai huko, anaishi Dar. Kwa sababu hata leo mwenyekiti wa chama amesema kuna madiwani wanaishi Dar, wanakuja wakati wa vikao, na mimi ni mmoja wa wajumbe wenye kwenye yale maamuzi yao. Naamini diwani wetu haishi Dar es Salaam, yuko hapa,
Yupo Maneromango.
Kwa hiyo tunataka viongozi ambao wanakaa hapa hapa, mnaishi nao, anayelala na mgonjwa wanajua mgonjwa mapigo yake yakoje. Anapumua usiku, anakoroma, hakoromi, anasinzia. Hawa ndo ambao wako karibu nanyi. Nami niwahakikishie ndugu zangu, mimi mkuu wenu wa wilaya niko pamoja nanyi, na mimi nimeleta hapa kuwasikilizeni ninyi, kusaidiana nanyi kutatua changamoto zenu, na kama kuna jambo halikai vizuri, basi kama umedhulumiwa, umemdhulumu mtu kiwanja, mrudishie kabla sijarudi. Nawaambia kabisa, mamangu mwanamke, kama mtu amekudhulumu kiwanja, mrudishie kabla sijaja. Kuna wengine huko wamewajifanya madalali, wanachukua kiwanja eneo lako, anakulipa hela kidogo, anachukua tena pengine, alafu anapotea. Mimi nikija hapa hawa hivyo viwanja tunarudisha kwa wananchi. Kila mtu kama unanunua kiwanja nunua, lakini baadhi yenu mnauza viwanja alafu hamtoki. Ukiamua kuuza ondoka, usipoondoka tunakutoa kabisa. Mwingine anasema hapa mimi sihami. Sijui mwingine unauza mara mbili, tutakukamata, wewe ni tapeli. Msiishi maisha hayo wenye vitu wa vijiji. Lakini kitu kingine, mnahamisha mipaka, mnang'oa vile vibao. Sijajua kama hapa ipo. Kwa sababu gani? Kuna uchimbaji wa mchanga. Wengine mnasema ili eneo la Mkuranga. Acheni hizo nongo, hauwezi kuidanganya serikali. Yaani hapa kijiji chote hiki, eneo lote liko kwenye ramani. Tukisoma GN ni kama vile unaagiza wale ambao mnatumia Uber, unaandika pap inakuonyesha hapa. Kwa hiyo tunajua. Kwanza tukijua umehamisha vibao tunakupiga faini. Na faini unayosimamiwa na DC utailipa. Huwezi ukasema nitalipa kidogo, unailipa. Utailipa. Kwa sababu msifanye hayo maisha, mwacheni kabisa. Mfuateni utaratibu. Mnaleta migogoro, mnagombana, mnapigana huku, mnaumizana, mnajengeana chuki. Ni muda huu ambao muishi kwa upendo.